Moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale. Naam. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuanzie katika eneo la kule Malindi, Malindi mjini kule Pwani, ambapo siyasemekana kwamba buda mmoja wa hapa hakuamini alipokemewa na kipusa alipompa pesa kama chambo. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa na tabia ya kutumia pesa kuwanasa vidosho. Wale jamaa sijui ndio hawa wanaitwa sponsor. Kwa hivyo anatumia pesa. Yani ukiona mtu mmoja alisema ukiona mwanaume anakuja anakupa pesa, na ni ushauri tu kwa kina dada, ukiona mtu ambaye ana hela zake anakuja, si kwamba umemuomba, si kwamba uko katika uhitaji sana, lakini amefika tu mahali anachukua pesa, yani ana feel tu akupatie. Chunga sana, si bure. Kwa hiyo kidosho huyu mzee alienda akampatia hela, akamwambia shika shika hii, kula lunch. Akawika kama kitu kingine. Mzee akagundua kumbe hajui, alikuwa amezoea wale anapatia na wachanganya. Kwa hivyo tafadhali unapopewa kwa makini. Anyway, yalifanyika kule Malindi mjini, kulizuka kizaazaa, dada huyu akipiga kelele kweli kweli. Naam, kutoka pale sijui asemaje, fanya vizuri ama angemjibu tu polepole ama kilikuwa kwaje. Kumbuka huyu ni mtu ana mihela yake. Kutoka pale nikaenda basi Kilifi mjini, hapo kando tu Kilifi mjini pale, ambapo basi kuna dem mmoja wa hapa alitemwa na wenzake kwa tabia yake ya kubadilisha wanaume. Inasemekana kwamba demu huyo na wenzake watano walikuwa na marafiki wa chanda na pete kwa miaka mingi, ambao basi walikuwa wakiheshimiwa kwa kudumisha tabia nzuri na nidhamu ya hali ya juu. Lakini basi wanasema kwamba hawakuwa wakifichana chochote, walikuwa wakienda kanisa pamoja na walikuwa wameweka sheria kwamba mmoja wao akianza tabia inayoweza kuwakosea heshima wangemtimua kutoka katika kikundi chao, alisema mdokezi pale. Lakini ingawa basi hawakuwa wakiingiliana maisha ya kimapenzi na ya mtu kibinafsi, lakini basi walikasirishwa na tabia mwenzao ya kubadilisha wanaume, akisema kwamba alikuwa akiwaharibia sifa. Mmefika mahali ni vizuri, unajua kuwa na mtu ambaye uko accountable kwake. Unajua kwamba hapa mimi niko hivi, huyu ni rafiki yangu, nikifanya mchezo basi ni hivyo. Na kabisa alipofika mahali akaanza tabia za ajabu ajabu, wakamwacha. Ni wangapi wetu ambao unanisikiliza pale na unajua vizuri kwamba wewe uko na marafiki tabia zao ni za ajabu ajabu? Wanasema ukitaka kumjua mtu angalia marafiki zake. Kwa hivyo chunga sana marafiki ambao unakaa nao. Kwa hivyo ilifanyika kule Kilifi, kindada akasema tuko watano, kwa hivyo hatujaisha, wewe baki peke yako na hiyo tabia yako, si wanne twende. Haya, semi kitu yalifanyika Kilifi mjini. Nikatoka kule basi nikaenda eneo la Machanga, Machanga kule Embu, ambapo si landlord mmoja wa hapa aliwaacha wakazi vinywa wazi kwa kutisha kuchoma vifaa vya kazi vya mganga aliyekataa kulipa kodi ya nyumba. Siku ya kioja jamaa alimtembelea mganga kumdai kodi ya nyumba, na hata hivyo mganga alidinda kumlipa, naye Polo akaanza kuropokwa kijijini akimharibia jina. Hata waganga wanakosa rent. Sasa unaenda kwao wakusaidie na rent imewashinda. Sasa watakusaidiaje? Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Tumtazamie tu Yesu. Wacha naombe waganga. Haya, nikatoka kule basi nikaenda eneo la Kipsigon, Mount Elgon kule, ambapo si mzee mmoja wa hapa aliwakemea vijana alipogundua kwamba walikuwa wakichangisha pesa wakidai alikuwa mgonjwa ili hali alikuwa buheri wa afya. Mzee huyo alidai kwamba vijana hao waliokuwa wamefungua kundi la WhatsApp na kutumia picha zake kutafuta hela, na akawataka wakome. Yaani mnafungua WhatsApp group, mnaanza kuchanga pesa, mnasema huyu mtu ako mbaya, yuko na ama ameaga dunia na kadhalika, na mtu ako hai. Yaani mnamuua tu mtu akiwa hai. Really? Anyway, ulimwengu na mambo. Yaani watu wanaweza kufanya anything ili wapate pesa. Hey. Haya, ama kweli ni nyakati za mwisho, au sio? Haya, ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari zaidi ulimwenguni. Mna mambo. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi zaidi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.